Tahmiluha idha talaba minhum dhalika, asikatae atakapotakiwa kwenda kutoa ushahidi au kushuhudia. Wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabiran ila ajalihi, na enyi waumini kwa ujumla wenu, musipuuze, musidharau, msilione suala la kawaida tu. An taktubuhu, kuandika makubaliano ya deni, saghiran au kabira, iwe ni kiwango kidogo au kikubwa, ila ajalihi, msipuuze kukiandika mpaka muda wake wa makubaliano. La tamallu an taktubu daina, msidharau kuandika deni, saghiran kana au kabira, iwe ni deni dogo au iwe kubwa, pesa ndogo au kubwa au nyingi, qalilan au kathira, iwe ni chache au nyingi, ila wakti hululi miadihi, muandike katika makubaliano yenu mpaka wakati wa miadi ya kulipana, muandike kila kitu. Dhalikum, nyinyi kufanya hivi, aqsatu inda Allahi, ndio uadilifu zaidi wa kimiamala mbele ya Allah. Wa aqwamu lishahada, na pakitokea conflicts, ushahidi imara zaidi ni maandishi yenu. Wa adna alla tartabu, kama kutakuwa kuna kupindisha kwa maneno kati ya mmoja ya mdai na mdaiwa, maandishi yao ndo yatakayokuwa yanaondosha shaka, huyu kasema hivi na huyu kasema hivi. Kama mliandikiana, maandishi yale ndo yatanyoosha, hatodhulumiwa mtu. Ma amarnakum bihi, yani dhalikum ma amarnakum bihi, hiki tunachokuamrisheni nyinyi waumini, min kitabati daini, kuandikiana miamala ya deni, ahdalu fi hukmihi taala, ndiyo uadilifu zaidi kwenye hukumu ya Allah. Andikianeni. Wa athbatu lishahadati lialla tunsa, na uthibitisho, ushahidi uliothibiti zaidi ni maandishi, kwa sababu yakiwepo maandishi, kile kilichotendeka na kilichoshuhudiwa hakitosahauliwa. Maandishi yataelezea kila kitu. Lakini kama mlishuhudia tu kwa macho na akili zinaona mengi, zinapita kwenye mengi, watu watasahau. Maandishi hayabadiliki, ndo vile vile yalivyowekwa, yatanyoosha maandishi yatanyoosha ushahidi. Wa aqrabu alla tushakku fi qadri daini wal ajali, na kwa sababu paliandikwa ndiyo kitu kitakachopelekea musiwe na shaka kwenye kadiri ya deni, kwani walikopeshana kiasi gani? Maandishi yatasema ni kiasi fulani. Wal ajali, au muda waliokubaliana kulipana, kwani waliandikiana walipane lini? Maandishi yatajielezea yenyewe. Hivyo vitu vitakuwa vinaondosha mushkeli. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, ila itakapokuwa ni biashara active, biashara iliyo hai munayouziana baina yenu, hii si lazima muandikiane. Yani illa idha kana albay'a hadiran yadan biyadin wa thamana maqbuda, si lazima muandikiane kwenye biashara ambayo mnakabidhiana mkono kwa mkono, inatoka bidhaa kwa mwenye nayo inaenda kwa mwenye kununua, na inatoka thamani kwa mwenye kununua inaenda kwa mwenye kuuza, munakabidhiana. Hii si lazima kuandikiana, maana ndo mshabadilishana maslahi. Mimi nina ndizi na wewe unataka msosi, unataka nikupe ndizi yangu. Panaambia sawa, ndizi yangu nauza 10,000. Kwa hiyo nachukua 10,000 na kuachia ndizi. Hapo tena hakuna makubaliano ya muda wala nini. Wewe unaondoka na ndizi na mimi naondoka na 10,000. Kama ni biashara, falaisa alaikum junahun alla taktubuha, haitakuwa kosa kwenu kutokuandikiana biashara. Kama ni biashara active iko kwenye mikono yenu, haitakuwa kosa kuto kuandikiana, yani si lazima muandikiane.
Fala ba'sa biadami kitabatiha, hapana kosa kutokuandikiana biashara mliouziana. Lilintifai almahdhuri, kwa sababu hakutakuwa na uzito wa kufanya hivyo. Bidhaa yangu unaitaka, nipe kiasi fulani. Kwa hiyo unanipa kiasi fulani nakupa bidhaa. Mimi naondoka na nilichotaka na wewe unaondoka na ulichotaka. Hapa si lazima tuandikiane. Wa ashhidu idha tabayatum, lakini kwenye biashara, na inategemeana aina ya biashara, mnapofanyiana biashara ni vizuri mkawekeana mashahidi. Maana yake hasa kwa ulimwengu wetu wa sasa, inawezekana mtu kauza sabufa, mnaita music system, halafu mwenye music system mtoto wa mjini, kesha kupa redio, ushampa pesa mlizokubaliana, mashahidi hakuna, lakini hamjaandikiana. Anaenda kusema nimeibiwa redio yangu, risiti yangu hii hapa. Hakukupa risiti, redio yangu imeibiwa na mashaka na fulani. Na watu wanaweza kuchonga dili na hawa maafande. Kishamwambia bwana, nitakupa chochote kitu, hebu fanya ile redio niipate. Maafande wakenda wakamtafuta yule bwana, wakamkamata nayo, anapewa kesi ya wizi. Kwa hiyo redio pesa katoa na redio inarudi kwa mwenyewe, afande anapewa chochote. Sio wote, lakini wako wanaofanya hivyo, mnafahamu vizuri. Kwa hiyo hata hilo mwenyewe Muumba kalijua, akasema ni vizuri wakawepo mashahidi. Wa ashhidu idha tabayatum. Hiyo ni mifano natoa, si lazima iwe sahihi, lakini hutokezea vitu kama hivyo. Mjini kuna wajanja wengi. Kwa hiyo mkiuziana kitu ni jambo la maana mkaweka mashahidi wakashuhudia, fulani kamuuzia fulani kitu fulani. Washhidu, wekeni mashahidi, idha tabayatum, mnapofanya bai'a, biashara, mnapouziana vitu, wekeni mashahidi kwa kukimbia conflicts au contradictions. Ashhidu ala haqikum mutlaqan sawaan kana albay'a najizan au bidaini, wekeaneni mashahidi munapouziana vitu, sawa sawa kuuziana huku kukawa ni kwa cash in hand, pale pale ulipwe, au mnauziana kwa deni, chukua kaniletee pesa yangu, haiko nyumbani, haya basi we chukua hiyo bidhaa niletee baadaye. Sawa sawa kama mmekabidhiana pesa au nitaleta baadaye, mashahidi ni vizuri wakawepo. Liannahu, kwa sababu abadu anin nizai wal ikhtilafi, kule kuwepo mashahidi watakapokuja kutakiwa kutoa ushahidi wakatoa ushahidi, kuna waweka nyinyi mbali na mivutano, mtu asije akapata akili nyingine akazua soo. Mmefahamiana eh? Mashahidi wataitwa, watatoa ushahidi, asi tulishuhudia wamekubaliana wauziane, lakini huyu bwana akasema pale hela iko nyumbani, anaenda kuchukua amletee. Ushahidi ni muhimu, inaondosha mizozo na hitilafu baina ya watu. Wala yudarra katibun wala shahid, wala asije akadhuriwa muandishi na wala asije akadhuriwa shahidi. Wamesisitizwa wasikatae wakiitwa, lakini na nyinyi mujali usalama wao na maslahi yao, msiwadhuru. La yudarra sahibu lhaqi au la yadhuru sahibu lhaqi alkutabu washuhudu, yule mwenye haki asije akabadilika roho akatengeneza mazingira ya kuwadhuru shahidi, katibu na mashahidi, asije akawadhuru. Mtu kafanya uhalifu alafu kesi imemtia hatiani, ikapelekwa mahakamani na ushahidi upo umenyoka, Kenda kuongea na jaji, maana na majaji nao wasiokuwa na dini wapo vile vile, si waaminifu. Mhalifu anaongea na jaji, wanakubaliana kitita cha fedha ili amuokoe kwenye ile kesi. Sasa jaji anasema hapa hamna namna isipokuwa labda kama inawezekana hawa mashahidi wapotee. Tena vya kufanya utajua mwenyewe. Fahamiana eh? Kwa hiyo anasema ili tusalimike, ili jambo uweze kusalimika wewe, mashahidi tu wapoteze. Kwa hiyo ni jaji kwenye kile chombo cha maamuzi anamshauri mhalifu awapoteze mashahidi. Hasa kumpoteza shahidi ni kumuua, au mwingine wanatumia nguvu za kiza kumtia wazimu. Mwenda wazimu hawezi kuja kutoa ushahidi mahakamani, au kufanya dhara ya aina yoyote ile. Allah asema chonde chonde msije mkawadhuru katibu aliyeandika makubaliano na mashahidi walioshuhudia. Wa in tafalu, na kwa sababu wako wanaweza kufanya hivyo, washakatazwa lakini watafanya. Allah akasema wa in tafalu, kama mtafanya hivyo, kumdhuru mtu asiye na hatia kwa sababu ya nyinyi kujisalimisha. In tafalu, yani kumdhuru shahidi na katibu, fa innahu fusuqun bikum, nyinyi mbele ya Allah mtakuwa mnakosa, mmefanya ufasiki, uasi, na maadamu mmekosea, lazima Allah atashughulika na nyinyi, kama si leo japo baadaye. Ikumbukwe aya wameambiwa nani? Waumini. Kwa hiyo waumini wako wengine wanaokuwa na bad behavior. Wa in tafalu, kama mtafanya hivyo, fa innahu fusuqun bikum, huu ni uasi kwenu, mtakuwa mmemwasi Mola wenu. In faaltum ma nuhitum anhu, ikiwa mtafanya haya munayokatazwa, faqad fasaqtum, mtakuwa mmefanya ufasik. Bikhurujikum an taati llahi, mtakuwa mmeshatoka kwenye taa ya Allah, kakuagizeni jambo hamkutaka kutekeleza. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Wa yuallimukumullahu, Allah ndo anakupeni elimu hii kama mlikuwa wajinga, ndo mnasomeshwa hivyo, Allah mwenyewe anakusomesheni. Khafu llaha waraqibuhu, muogopeni Allah na mtahadhari kwenda kwake mmemkosea, chungeni hilo. Kama mtakuwa na takwa Allah, mkamuogopa na mkajichunga, yamnahukumul ilma nafia, Allah atakupeni elimu yenye manufaa, mtaona raha yake. Alladhi, elimu yenye manufaa ambayo bihi saadatu daraini, kwayo, yani kwa elimu hiyo mtapata saada ya dunia na akhera. Duniani we utakuwa ni mtu mwema na akhera utakuwa katika daraja bora kabisa. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah anajua kila kitu. Aya imemalizia hivyo, wallahu bikulli shay'in alim, alimun bimasalihi, alimun bil masalihi wal awaqibi. Allah anajua maslahi ya waja wake sasa walipo, na anajua maslahi yao kwenye kipindi kijacho wanakokwenda. Anawaambia jambo linalo manufaa nao hapa na huko mbele. Fala yakhfa alayhi shay'un min al-ashyai, kwa Allah hakuna kinachoweza kujificha ikawa kimepotea, hakukijua, hakukiona. Allah anahifadhi kila kitu. Wa in kuntum ala safarin, sijui tunawahi au tuiweke hii, tunawahi kuimaliza hii kweli? Aya nyingine naona tuimalize kabisa. Wa in kuntum ala safarin, na ikiwa mko safarini, hiyo ya kwanza, ikiwa mpo nyumbani. Sasa mkawa mnakopeshana, mko ughaibuni, mmekwenda zenu Bangkok au Hong Kong, wafanya biashara waumini kutoka Tanzania. Sasa mnakopeshana, mmoja akapungukiwa anakopa kwa mwenziwe. Kule shahidi mwadilifu hayupo, muumini. Katibu mwadilifu hayupo, yani sharti awe ni muumini. Nyinyi mko ugenini, waumini mko wachache, peke yenu tu. Mtampata wapi mwenye sifa ya kusimamia zoezi hili la kiibada? Wa in kuntum ala safarin, Ikiwa mko safarini, yani nje ya mji wenu mnaoishi, wala mtajidu katiba, na huko nje mnataka kufanya muamala wa kukopeshana, lakini wa kukuandikieni hamna, hamkumpata wa kukuandikieni. Nini mfanye? Farihanu makbudha, wakeaneni rahani ya kitu mtakachokabidhiana. Uwe na mali wewe unayekopa, inaweza kuwa na thamani ya kile unachokopa, ile mali yaidhibiti huyo aliyekukopesha. Siku ukimrejeshea pesa yake, anakurejeshea mali yako. Ndo rehani. Mmefahamu eh? Mikataba ya benki ya sasa, unataka kukopa, wanasema haina shida, tunakukopesha, lakini lete hati ya mali yako isiyohamishika. Kwa hiyo upeleke waraka wa nyumba, waraka wa shamba na kitu kingine. Anachukua yeye waraka, karatasi tu, lakini waraka si ndio hichi kinachozungumzwa hapa? Si mmeandikiwa wewe ile nyumba ya kwako? Ule waraka anautaka yeye benki, anakukopesha kwa muda maalumu, mmekubaliana. Muda ukifika hujalipa, wanakuja wenye kunadi, bwana, nyumba inauzwa, ili pesa zipatikane wajilipe, kama kitabaki wakupe mwenyewe kitakachobaki, chao wanachukua. Mmefahamu hivyo? Kwa hiyo mkiwa nje ya mji wenu hamwezi kupata hizi taratibu za kupata mashahidi waadilifu, katibu mwadilifu. Muko nje na una haja ya kukopeshana, basi farihanu makbudha, mnakabidhiana kitu rahani. Nikopeshe kiasi fulani, chukua hii mali yangu ina thamani ya kiasi fulani, mpaka nitakapokurejeshea unanipa mali yangu. Yani in kuntum musafirina, ikiwa nyinyi muko safarini, mmesafiri nje ya nchi yenu, watadayantum, na mkakopeshana, ila ajali musamma, kwa muda maalumu, wala mtajidu man yaktubu lakum, musimpate atakayekuandikieni mkataba wenu wa deni. Falyakun badala alkitaba, iwe badala ya kuandikiana, rihanun makbuda, mupeane rehani atakayokabidhiwa huyo anayekopwa. Yakbidhuha sahibu lhaqi, yule anayekopa ndo atakayeikabidhi hiyo rehani, wathiqatan lidainihi, ili kuonyesha uzito kuwa atalipa deni lake, maana mali yake atakwenda kuichukua, arejeshe cha watu, achukue mali yake. Fa in amina ba'dukum ba'dha, kama mtaaminiana wenyewe kwa wenyewe, msema ndo tumeshibana mimi na huyu ndugu yangu damdamu, basi mkiaminiana sio tatizo, isipokuwa mbele ya Allah mnachotakiwa kufanya, falyuaddi alladhi itumina amanatahu, yule aliyeaminiwa naye ajiaminishe. Fa in amina ba'dukum ba'dha, kama mtaaminiana wenyewe kwa wenyewe, maneno anayasema Muumba eh? Mkiaminiana, falyuaddi alladhi, atekeleze yule ambaye itumina, kaaminiwa, yule aliyeaminiwa na yeye ajiaminishe, atekeleze amanatahu, uaminifu wake. Waliyataqillaha rabbahu, amche Allah mola wake. Fa in amina dainu almadina, ikiwa anayekopesha kamuamini anayemkopesha, falyastaghni anir rahni, akasema mimi sihitaji rehani nakukopesha, thiqatan bi amanatihi, kwa kuuamini uaminifu wa anayemkopesha, ajua fulani hawezi kuniendea kinyume. Kwa hiyo kama wameaminiana, falyadfa'u dhalika almu'tamanu aldaina, huyo aliyeaminiwa akakopeshwa na yeye ajiaminishe kwa kurejesha. Hakukupa sadaka kakukopesha, kwa hiyo rejesha deni. Arejeshe aliyeaminiwa addaina alladhi alaihi, deni alilokopa. Waliyataqi llaha fi riayati huquqi lamana, amche Allah kwa kuchunga haki ya kuaminiwa kwake. Kama kaaminiwa aonyeshe uaminifu na yeye, asimzungushe tena mwenyewe akampiga kisomo mpaka sasa akajuta alichokifanya. Wala taktumu shahada, na kwa pale mlipoandikiana musifiche ushahidi. Wala taktumu shahada, kama mliandikiana deni Musipoteze ushahidi. Kusema nitaficha ushahidi, hakuna anayejua. Kama huko pahala umewekwa huko, tunaenda kufanya mazingira tuuibe, upotee ushahidi. La taktumu shahada, musifiche ushahidi. Waman yaktumha, mtu yoyote anayeficha ushahidi au anayepoteza ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, huyu anakuwa kafanya dhambi, moyo wake umefanya dhambi, yani kabuni moyoni mwake kitu kibaya mno. Usipoteze ushahidi. Ni aya hizo zinaelekeza. Idha duitum ila adai shahada, mutakapoitwa kwenda kutoa ushahidi, fala taktumuha, nyinyi mnaotakiwa kutoa ushahidi musitoe ushahidi wa uongo au kupoteza ushahidi. Toeni kile mlichoshuhudia kama ilivyo. Fa inna kitmanaha ithmun kabirun, kuficha ushahidi mbele ya Allah ni dhambi kubwa. Sema ukweli wewe shahidi, kile ulichoshuhudia, hata kama utakera au utamchukiza sahibu yako, unatakiwa mbele ya chombo cha sharia kwa ajili ya kutekeleza uadilifu useme ukweli. Kulil haqa walau kana murra, wanasema sema ukweli ijapokuwa ukweli mchungu sometimes, lakini sema ukweli. Atakayeficha au kupoteza ushahidi amefanya dhambi kutoka moyoni mwake, moyo wake kautuma ufanye dhambi. Yajalu alqalba athiman wa sahibuhu fajira, moyo ndo utakuwa umebuni dhambi na mwenye huo moyo atakuwa ni mtu muovu, kafanya kosa. Kwa hiyo hivi vitu mchunge sana. Allah ndo anasema wa khussa alqalba bidhikri liannahu sultanu al-a'dha. Hapa Allah kataja moyo kwa sababu moyo ndo rais wa viungo vyote vya mwili. Moyo ndo chombo kinachofikiri, kupanga, kutoa maamuzi, ni moyo. Umetajwa moyo liannahu sultanu al-a'dha, moyo ndo kiongozi wa viungo vyote vya mwili wa mtu. Kwa hiyo umebuni kitu kibaya sana moyo huo. Idha salaha salaha aljasadu kullu, moyo ukitengenea mwili mzima unakuwa ni mwili mzuri wenye moyo huo. Wa idha fasada, na kama moyo unaharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wenye moyo huo ulioharibika na mwili wenyewe unakuwa wote mbovu, umeharibika. Wallahu bima taamaluna alim, Allah munayoyafanya leo anayajua yote. Mnayofanya kwenye dunia yenu hii Allah anayajua yote, hapotelewi na chochote katika mambo yenu. La yakhfa alayhi shay'un min a'malin wa af'ali al-ibadi, hakipotei chochote kwa Allah katika matendo na maneno ya waja. Matendo yao na maneno yao, kazi zao, mbele ya Allah hakuna kinachopotea. Kwa leo inshallah tuishie hapo. Tumekamilisha aya ya deni. Iko kama hivyo mnavyoiona, inahitaji ifanyiwe kazi. Wakati wa ujahilia watu walikuwa wanafanya hayo mambo yaliyokatazwa katazwa. Kuja kwa hii aya, Waislamu wakawa wanaishi kwa kuifanyia kazi hii aya. Documentation ni jambo muhimu sana. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.